Mwenyekiti wa mtaa wa Buhongwa Mashariki. Mradi huu umekuja kwetu, basi tuweze kuusikia na utuupokee. Tunapoambiwa swala la kunyonyesha ni kunyonyesha watoto, sawa jamani? Tunaposikia kunyonyesha, wengine wananyonya wakina baba. Sasa wakina baba mnawanyonya tena, watoto watanyonya nini?
Waambie.
Sasa tunasema kunyonyesha watoto, sawa jamani? Kwa hiyo wataalamu wapo, watatupatia utaratibu. Tusisikia kunyonya sasa sisi wakina mama tukaenda kuwanyonya mama zetu. Tunyonyeshe watoto, sawa mama zangu? Kwa hiyo nitamke kwamba nimeruhusu sasa shughuli hii iendelee. Asanteni sana na karibuni wataalamu wetu.
Leo tunataka kujifunza faida za maziwa ya mama na muda gani mtoto apewe maziwa ya nani? Ya mama. Hivyo tunasema hivi, mara tu mtoto anapokwisha kuzaliwa, ndani ya lisali moja awe mtoto ameanzishiwa maziwa ya mama ili kuweza kumsaidia huyu mtoto apate lishe na afya nzuri. Buhongwa oye! Tunasema yale maziwa ya mwanzo ya mama anapomnyonyesha mtoto huwa yana rangi fulani ya njano. Wengi wanasema ni maziwa mabaya, lakini kiutaalamu ni maziwa ambayo yametunzwa kwa mama muda wa miezi 9. Kwa yanapokuwa yamehifadhiwa muda wa miezi 9, maziwa hayo yanakuwa yamebeba virutubishi vya kutosha. Unapomnyonyesha mtoto, maziwa hayo ya njano ya kwanza yanamsaidia mtoto kuweza kukomaza sehemu za tumbo na kumwongezea kinga, lakini pia yanakwenda kusaidia kwenye kutengeneza fuvu la kichwa la mtoto, ubongo pamoja na uti wa nini. Ndio maana tunasisitiza mama ayanyonyeshe hayo maziwa ndani ya kuanzia lisali moja baada ya kujifungua hadi miaka mingapi? Miwili. Na tunasema hivi kitaalamu, mtoto anapokwisha kuzaliwa anyonye miezi 6 bila kupewa kitu chochote, iwe maji wala nini, chakula. Lakini kwa wale ambao tunakaa na wanafamilia, mama mkwe na mawifi, wanaanza mpe tu kauji kaudaga kalaini, hakana shida, ule ni wanga, haumsaidii mtoto kitu chochote. Hapo ndio mwanzo wa watoto kupata magonjwa, malaria, vifua, vikohozi pamoja na mengineyo, kwa sababu kinga ya mtoto iko chini na kile chakula kinaandaliwa katika mazingira yasiyo safi. Tunasisitiza mama anyonyeshe miezi. Kwa sababu gani? Maziwa ya mama yana kinga. Maziwa ya mama ni lishe bora na mchanganyiko wa aina zote. Lakini pia maziwa ya mama yanakuwa yamebeba maji maji na mafuta, kwa hiyo mtoto hatasikia kiu. Lakini hayo maziwa ya mama pia yana faida kubwa, yanakwenda kutengeneza ubongo wa mtoto na uti wa mgongo kama nilivyowaambia. Lakini cha msingi zaidi kwenye hayo maziwa ya mama, yanamsaidia hata mama mwenyewe kuepuka kansa ya nini? Ya maziwa. Lakini zaidi ni njia nzuri ya uzazi wa mpango. Wakina mama oye! Wababa oye! Kama umenisikia punga mkono niweze kukuona. Asante watu wa Buhongwa. Kwa tunapozungumzia umuhimu wa maziwa ya mama, uchukulie kwa umuhimu mzito. Awe dada, mke wako, shemeji, wifi, unapomuona na hiyo hali ya kwamba amejifungua, ukae naye kwa ukaribu kumshauri umuhimu wa maziwa ya nani? Ya mama. Lakini baada ya hapo mtoto anaanza chakula na anaendelea kunyonya hadi miaka mingapi? Miwili. Isipokuwa tu kwa wale watoto ambao wazazi wao wanaishi labda na maambukizi. Kama mtoto amepimwa kisigino cha kwanza cha damu akaambiwa hana maambukizi, mama atanyonyesha mwisho mwaka ili kuweza kumkinga mtoto asipate nini? Maambukizi. Lakini kama mtoto ana maambukizi atanyonya miaka mingapi? Miwili, kama walivyo watoto wengine. Buhongwa oye! Elimu safi. Kwa hiyo hii tunaileta ili kuweza kupunguza athari na kupoteza watoto wetu katika umri mdogo, lakini pia kuwafanya wenye akili. Ile gharama ambayo ungeweza kuitumia kumpeleka tuition, mpatie mama aweze kula ashibe, apate maziwa mengi ili apate mtoto mwenye nini? Mwenye akili.
Anafika anatoa nyonyo yake, dakika 5 ziwa moja, dakika 5 ziwa la pili, amemaliza.
Anawe kijiweni.
Anawahi kijiweni, mtoto unakuta hajafanyaje?
Hajashiba.
Hajashiba. Kwa hiyo mama anapokuwa ananyonyesha, kitu cha kwanza kinachotoka ni maji ambayo yatamsaidia mtoto kukata kiu. Tuko pamoja? Baada ya hapo yatatoka maziwa yenye mafuta pamoja na protini ambayo sasa yanajenga mwili na kumsababisha mtoto ashibe. Hayo ndio yatamsababisha mtoto aweze kuongezeka nini? Uzito. Tuko pamoja? Kundi la kwanza ni kundi la nafaka, mizizi na ndizi. Nafaka ni mahindi, mchele, mtama, ulezi. Hizo zote ni nafaka. Katika kundi hili lingine kuna ndizi mbichi, kuna viazi vitamu, viazi mviringo, kuna mahindi. Yote hayo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi linalotokana na vyakula vyenye asili ya wanyama na jamii ya mikunde kama kuku, samaki, nyama, dagaa, njegere, njugu mawe. Hizo zote ni kundi la pili. Kundi la tatu ni mboga mboga. Katika kundi la mboga mboga ndio kama hizo zilizopo nyingine mbele yetu: nyanya, vitunguu, chainizi, mchicha, cabbage, sijui mnaita biringanya.
Haswa. Haswa.
Hizo zote ni kundi la tatu. Kundi la nne ni kundi la matunda: tikiti maji, nanasi, ndizi mbivu, papai. Vinapatikana Buhongwa? Vipo Buhongwa.
Vinapatikana.
Kundi la nne ni kundi la mafuta na asali. Na niwaambie katika kila kundi lina umuhimu wake.
Kama ta Ase bado moja baba, bado baba.
Baba anayeweza kujibu swali la umuhimu wa unyonyeshaji.
Baba karibu. Baba yote karibu. Baba yoyote karibu.
Baba yeyote anayeweza kujibu umuhimu wa unyonyeshaji.
Ruben karibu, Ruben nimekuona, karibu Ruben.
Ina maana wa baba hawajasikia hapa umuhimu wa unyonyeshaji.
Akina baba mlikuwa mwisho darasani eh? Ndio matatizo. Sido, tandika basi mara mwisho. Muziki wa mwisho. Karibu baba, karibu, karibu, karibu. Kama ta.
Asante MC. Tunaanza na mama ambaye sasa atatupangia leo. Atatuandalia chakula cha mama aliyetoka kujifungua. Mama, utuandalie chakula ambacho utampa mama aliyetoka kujifungua kwa ajili ya azalishe maziwa. Kutokana na makundi matano uliojifunza, utamwandalia kitu gani?
Asante. Kwa jina naitwa Salome Bernardo, ni mkazi wa Buhongwa. Mama aliyejifungua, naanza kumwandalia. Cha kwanza namkorogea uji, anakunywa, nampatia na maji ya kunywa. Cha pili, mchana nampikia chakula cha ndizi ambacho tayari ni mizizi. Cha tatu, na mboga za majani, nitamwandalia mboga ya majani kidogo na nyama. Cha nne, namwandalia matunda. Cha tano ni mafuta ambayo tayari atakuwa ametumika kwenye kile chakula. Tayari mama mjamzito atakuwa amepata maziwa na majimaji na mafuta kwa ajili ya kumjenga mtoto. Atajenga kuanzia ubongo mpaka kiuno cha mtoto. Mtoto atakuwa ametengemaa, yani atashika nguvu zote, maana tayari atakuwa amepata mafuta, ametumia. Mtoto amepata mafuta, amekunywa maji, amekunywa lishe nzima ya chakula cha mama.
Asante mama, ngoja tuende kwa majaji.
Kwanza nimpongeze sana mama, umefanya vizuri sana. Jamani, tumpongeze wote. Kumbe mwenzetu wakati tunaongea yeye alikuwa anasikiliza. Kwa nini jamani? Kwa makini.
Nini?
Sawa eh? Amechanganya kidogo, amesema mama mjamzito, lakini tulikuwa tunajua anamaanisha mama anayenyonyesha. Sawa eh? Kwa hiyo maziwa atakayopata huyu mama Atapata maziwa ambayo yana virutubishi vyote kwa sababu amechukua makundi yote ya chakula. Hongera mama.
Kwa sababu gani umesimama badala ya baba?
Nimesimama badala ya baba, maana baba hawajitokezi. Kwa hiyo sasa hawako makini na watoto wao wanaozaliwa, hawako tayari kuwaandalia chochote kile.
Aha. Wapi shangwe? Uongo uongo. Baba akishazaa utajua mwenyewe huko.
Haya mama, tunaomba utusaidie kutuambia kuna umuhimu gani wa kunyonyesha maziwa ya mama.
Umuhimu mkubwa kabisa wa kunyonyesha maziwa ya mama, mtoto apate afya njema, njema kutoka awali, alafu awe na akili ya kutosha, awe na uzito wa kutosha muda wote. Pili, mimi baba nitahakikisha mama anapata chakula chote cha kutosha ili mtoto awe na akili muda wote, awe na afya njema na uzito wa kutosha. Pia maradhi yasimuandame anapokuwa mdogo.
Asante mama. Mtaalamu wetu utuambie kuhusu mama amepatia au
Huyu mama aliyesimama kwa niaba ya baba kwa kweli amepatia. Hebu tumpe makofi na vigelegele kwanza. Amesema maziwa ya mama yanamsaidia mtoto, kwanza kabisa anakuwa na akili, si ndio? Amesema hivyo eh? Kuanzia mwanzoni kabisa. Lakini cha pili akasema huyu mtoto hata umwaumwa hovyo. Kwa nini? Kwa sababu amenyonya maziwa ya mama. Hongera mama.
Mama samani, hivi mama wewe.
Amesema ye baba.
Wewe baba. Mbona raha? Wewe baba, wewe ni Mkuria au kabila gani?
Mimi ni Msukusu.
Wewe ni Msukuma.
Ndio.
Asante. Mama njoo. Hii mbona raha? Jamani hii raha raha. Raha tujipe wenyewe. Mama wewe kabila gani?
Mimi ni Msukuma.
Wewe Msukuma. Uko vizuri. Sasa studio tutacheza na huyu mama. Hiyo kwanza. Wasukuma wewe. Wewe wapi Wasukuma? Raha nipe wenyewe. Wakuria mpo? Wakuria upo? Twende studio, twende studio.